Usisikize mbunge yote, sikiza Raila Odinga.
Mimi niko kwa serikali, mimi niko kwa serikali.
Sikiza William Ruto. Mtu mwingine ambaye wako na haja ya kusimama na vijana ni huyo Raymond Omollo ambaye mtu tena alikudanganya utoke. Hao watoto wengine ni sinema na kipindi. Unaona? In fact ameniambia nikusalamie. So hii uende unini.
Asante, asante, asante.
Hii uende pia, hata ukipiga nduru unapiga nduru kwa umeshiba.
Asante, asante, asante.
Mara uko pinzani, mara uko serikali, mara umeona ndo ngapi?
Ah, mimi niko serikali, mimi siko pinzani.
Yaani hesabu hiyo pesa. Fungua tu yote hesabu. You have the loans, kuja hapa nikupee hii kidogo. Sasa bai unga. Shika hii. Ndio hiyo ndo bai. Shika hii. Hujaenda mpaka huja travel mpaka kwa natembea. Bado nimetembea mguu. So please, mimi naomba tu support serikali.
Asante.
Tu support Raila Odinga na tu support nani? Tu support William Samoei Ruto na tu support broad based government. Tu support wale viongozi wetu ambao kwa tu support wale viongozi wetu ambayo iko pesa ngapi?
Ni 30,000. Asante. 30,000.
30.
30,000. Asante.
So tu support wale viongozi wetu Opiyo Wandayi, Mbadi na nani na Raymond Omollo. Unaona? Tu support kina Raymond Omollo. Tu support hao viongozi mnaona wanawazungusha, hawawezi wasaidia. Hao wanawazungusha mkuu upinzani yao yani tusi huyu, tusi nani, tusi nani Mosi. Ukikuwa na shida hata ya 500 hata kupata, hautampata. Lakini sasa zile ako na shida yake halali, haikupigia simu, sasa unapata 10,000 ama 5,000 kwa M-Pesa yako. Unaona? Lakini zile shughuli yake ishaisha. And that's why hii inashughulika na mtu ngapi? Raila Amolo Odinga. Nikitoka hapo ni William Samoei Ruto. Kutoka hapo ni broad based government.
Yeah. Government.
Kutoka hapo ni Raymond Omollo, Mbadi na nani na Opiyo Wandayi.
Raymond Omollo. Kwenye sumu.
Unaona? So mimi nawaomba hata mkikuwa huko Jacaranda. Si mimi sikuji Jacaranda kwa sababu gani? Mimi sikuji Jacaranda kwa sababu hizo mafitina, udaku, vita yenyewe na mguu na kichwa. Mimi nimekuja Nairobi kutafuta nini? Vile nitaishi na vile nitalipa nini? Rent. Nimetoka Migori, counties ngapi upita Kericho county, upite sijui Nakuru county, upite sijui county gani. Ndio ufike huku Nairobi. Alafu unakuja hapa tena nataka kuambia huyu pia ametoka Siaya, counties ngapi amepita. So mimi ile kitu nimeleta hapa ni kufanya nini? Kunini. Kama mko na nini tutasapotiana. Na mimi naomba ukweli, mngekuwa loyal kwa Raila Odinga, William Ruto, Raymond Omollo, Mbadi, Opiyo Wandayi, mimi nitakuwa na nyinyi, tutasapotiana. Zile mko naye shida nini? Yes, kana kama sikuji hapo najua Moshi yako kwa serikali, si eti leo kwa serikali, kesho kutwa wako kwa upinzani.
Mimi niko kwa serikali bwana. Mimi niko kwa serikali.
Si hapo.
Unajua kuna Ruto, unajua kitu yenye iko. Hata sasa hivi tuseme Ruto anaenda nyumbani.
Yeah.
Kuna vitu mbili. Kuna Ruto must go na kuna kazi. Inafaa uchague kitu gani?
Moja.
Uchague Ruto, maybe unasema Ruto aende na mwenye utaleta jua tunaambiwa sisi kama watu wafuasi wa Raila. Kuna kitu watu tunaambiwa afadhali. Tuliambiwa afadhali Kenyatta, afadhali Moi, afadhali Kibaki, afadhali Uhuru, afadhali Ruto.
Yeah.
Sasa hivi tunaambiwa afadhali tena Matiang'i. Sasa vijana inafaa tuangalie vitu ngapi? Kazi ya maybe Ruto akienda, mwingine pia letwe mwenye atafanya ka. Sasa unajua kati huyo na Ruto sasa itakuwa kitu moja. Maybe Ruto akue na vijana afanye nini? Apate kazi.
Mimi naweza waambia Moshi, wewe ni mtu umekuwa supporter wa Raila. Politics ni interest na ni business.
Yeah.
Politics ni kama baba yako kwa boma. Baba yako akisema anaongeza bibi, hufai kulalamika. Raila ndio baba yake.
Right.
Hata hao watu wengine ambao wanawaambia sijui nini nini, baba yao ni nani? Ni Raila. Raila kimeke kwamba wanafanya na William Ruto. Hao watu wametunyanyasa. Msidanganywe hapo eti mnapiga. Hata ndugu yangu Songa Songa ambaye anapiga nduru. Hii pesa simejaza ile maragwe yake. Hii pesa simejaza mpaka imelipia hiyo. Ile maragwe hata haijajaa lori. Nimegawa kwa ile gunia ya Yura Nena ile ndogo. Na anapiga nduru kwa Yura Nena, anapiga nduru kweli kweli. Hii kama ungetaka kufungua maragwe si unafungua? Kama ni rent umelipa, kama ni kitu fulani unataka kufungulia hata biashara bibi yako biashara fulani umefungua. Hiyo ndio rafiki. Na mimi aya, ndugu yangu, kama mtu afai kupinga serikali, Okanga siku atarudisha pesa ya serikali na masini.
Ya serikali. Hiyo ndio siku nitajua huyu mtu hataki vitu ya Kasongo.
Arudishe. Eh. Eh.
Lakini akitoka hapa anaenda kwa masini ya Kasongo.
Eh.
Anaenda kwa nini? Anaenda kwa atude ya Kasongo, ile tuda amenunua na zile mbata amenunua ya Kasongo, aende ause, tukuje mimi na Sudi aturudishie hiyo pesa, then tumwache aendelee na upinzani.
Yeah. Mm. Yeah.
Na kama anasiaga unga bure na masini ya serikali, Atudo anakula bure na masini ya serikali.
Na upinzani, yeah. Eh.
Tukitoka hapo, ile nyumba anaishi ni nyumba amejenga juu ya nani? Raila. Akibomoa hiyo nyumba, ajengewe nyumba ya upinzani. Mwambie hapa karibuni tutanyang'anya yeye hizo vitu ili aende aanze kupiga aanze kukua kwa upinzani.
Upinzani walitengeneza chama leo.
Hapa karibuni, sikudanganya Mosi. Okanga tunamchukua pale mpaka Kakamega Orera Ward, tuambie watu Orera tunataka nyumba yetu, tunataka tudo, tunataka masini ya kusiaga.
Sio.
Tuache Okanga sasa apige upinzani.
Akoja opposition.
Opposition ni pea kitu. Sidhani kama imesifu Kalonzo amepira. Kalonzo rafiki yangu. Haya, Wajackoyah analia, tunachukua sola, hata ona na sola ya Joko ya sola ya Wajackoyah pia tukishachukua.
Kwa hivyo hana chochote.
Haya, ile suti anavanga suti, Obina ni mtu wa serikali. Suti zile za anavaa Obina ya serikali. Tutaambia Obina amenipigia, ameniambia suti pia nataka suti ila avae vitu za upinzani.
Obina sichukue yangu.
Eh.
Sasa mimi nakwambia Moses, wewe sasa ungekuwa zaidi au tungekuwa pamoja na wewe. Lakini hii mambo ya leo mtu anakuchanganya, usisikize mbunge yote, sikiza Raila Odinga.
Mimi niko serikali. Mimi niko serikali.
Sikiza William Ruto. Mtu mwingine ambaye wako na haja ya kusimama na vijana ni huyo Raymond Omolo ambaye mtu tena alikudanganya utoke. Hao watoto wengine ni sinema na kipindi. Unaona? In fact ameniambia nikusalamie. So kama uko na kitu unaweza sema hapa, pige tu asante, useme huko kwa serikali hawa bado unaendelea.
Kwanza leo hata imefanya vizuri. Oh. Nilikuwa nataka nikwambie nyuma ya 10 na sasa hii itabidi tu nikwambie mbele ya mbele.
Yeah.
Kuna vita baadaye nilikuwa napigwa kama ile, hata kuna siku nyingine pia uliniambianga.
Yeah.
Oh, Raymond Omolo amenilipia rent wani. So leo
Kwani wewe kazi yako ni kulala tu na kutafuta omena.
leo ndio leo sasa amenilipia rent hii yake inanilipia rent mwezi 2 sasa.
Amelipia wewe mwezi mbili.
Sasa hii imenipea, nimelipa rent mwezi ngapi?
Mwezi mbili.
So hii ni ukweli. Sasa ile nayo ilikuwa kipi? Sasa umenipata. So round sasa tena akikutuma tena mwambie baadaye watu waligonga mu sasa nataka
Sasa ilikuwa pesa ngapi hiyo nini?
ilikuwa wakati ile nilikuwa naishi kwa nyumba ya bei chini. Ilikuwa 20,000.
Saa hii ulikuwa unalipa do ngapi? Unilipe mwezi huu
Sasa nalipa rent 16,000
16,000. Sasa hiyo pesa nimekupea ni 16 plus 16, hiyo ni 32, ndio.
mwezi ya 32.
Sasa nakuongeza 20,000. Na kuongeza 20,000 itakuwa
Itakuwa 50.
50. So 50 si bado utakuwa uko na bibi, si tunaenda kunini?
Hata amezaa juzi.
Ah, amezaa juzi. So nakupea 50,000.
Mimi niko familia. Asante.
Natuma hiyo nini hapa confirm hiyo 50,000 uende ulipe nyumba, ubaye omena, waambie ule jamaa wa maragwe mbili naweza jazia yeye maragwe.
Asante.
Juu amepiga nduru, amepiga nduru. Mimi naomba Mosi kutoka saa hii.
Saidia yeye.
Ambieni wale vijana, mimi siwezi saidia ule. Ule wachana na yeye, ule mtu anamtumia hawezi msaidia, mimi najua. Unaona? Yeye anatumika na hawezi saidika. Ayo Okanga nayo, yeye naye yeye mtu anamsaidia hata si Lucifer, hata si Mungu hawezi saidia. Yeye sasa apita kusaidiwa. Yeye sasa niseme tu atoke hapa asaidiwe na mtu kama Putin. Lakini binadamu ambaye anapumua hawezi saidia Okanga. Yeye 700,000. Raila Odinga amekunini, unaruka vitu amenini. Unalala kwa nyumba nini? Unaona? So na yeye ndiye afai kudharau watu kabisa. Kama mtafai kudharau watu kwa hiyo kiwanja, nasemaga watu wengine akiambia eti wewe umeparara, wewe ni mchafu. Sasa hiyo ananyorosa bibi yake kwa kitanda, imepewa na mtu kate na amepewa na mtu nini mattress, na anadharau mtu. Fai kudharau. Mimi sifai kudharau mtu kwa sababu niko mali nimefika. Kwa sababu leo niko hapa, kesho nitarudi chini.
Ni kweli.
Na mimi nyinyi ni mandugu zangu, ni vile hamkujua ya kwamba tulikuwa tunasaidiana, lakini mlichanganywa, mkadanganywa kwamba oh Gaucho sijui nini nini. Hao watu wanapenda kudivide watu. Vile sasa hii walikuja pia wakacheza na akili ya Kasmuel, wakawacha asumbuke hivi na koti hivi, anda kupotea. Unaona? Hii life pigana na shida yako.
Almost sasa ungekuwa unapiga hesabu ya kusimama 2027. Raila Odinga hizi kunyima tiketi. In fact ungetoa hata magoba hapo. Ticket ungekuja nayo mbili, ya moja ni ukikufa bibi yako anasimama nayo next of kin, certificate ya next of kin. Lakini hii kujichanganya, mtu anakuchanganya hivi hivi hivi. Mimi niko na msimamo moja. Raila Amolo Odinga. Hata wale nasaidiana nao biashara nafanya ni Raila amefanya nifanye. Unajua nyinyi mnafanyanga eti Gaucho anapewa tu pesa kila siku. Na nani huyo? Kwani mimi nakuanga mpango wa kando ya nani? Ninajua kupiga hesabu. Hii jina ulishapata unafanya nayo biashara. Vita si yako usipige. Eti mtu anakuambia ndio tusi Gladys Wanga na haja kunini. Eti ndio tusi Junet na hakuna malimu yako sana na Junet. Wachana na hiyo vita. Piga vita ya vita unapiga ni ya mtu amechokoza Raila. Piga. Sasa hii mtu akitusi nani Ruto. Hata Gachagua ukipata kama ametusi Ruto na unapata kwa kona, dunga yeye kisu, Raila atasimamia yeye na Ruto. Dunga Gachagua kisu waanguke hapo. Hiyo Raila atasimamia na Ruto. Unaona? Lakini hao watu wengine mtu anakuambia sijui piga eti mbunge anakuambia sijui nini governor. Wachana nayo. Hata mlikuwa mnasema eti mimi ni ghost worker ya Sakaja. Bro, Sakaja nipe 50,000 nifanye nayo nini? Nyumba naishi haezi. 50,000 every month. Hii wewe pesa ngapi nimepeana pale chini? Sasa hiyo nani anataka kukupea hiyo pesa? So mimi nakuomba bro, usichanganywe na mtu. Mtu akikutumia eti pesa nyingine ujinga, mwambie hapo vita ilikuwa na hata hujapata nini. Unyamaze. Wewe defend watu, mimi nakwambia watu wanafaa defend Raila Odinga, William Ruto, Raymond Omolo number 3. Alafu Opiyo Wandayi na Mbadi. Lakini si Mbadi na Opiyo Wandayi pia si sana. Watu ngapi? Mtu wa kwanza Raila Odinga. Vile wakati kwa kanisa wanaanza na Maria Mtakatifu. Maria saidie, lakini anaanza na matakatifu. Maria akitoka Maria anarudi kwa Joseph, anazunguka hiyo. Haya Gachagua akitusi Raila, tafuta hata yeye huko. Ukijua naomba kwa hiyo kanisa, tuma vijana hiyo kanisa, kila kijana aokoke kwa hiyo kanisa. So sema kitu atulelayo.
Oh, mimi nilikuwa nasema mheshimiwa,
Ongea na sauti.
niko na
Ongea kwa nguvu.
Sasa sisi kudanganya, utanipea mpaka unipee mpaka next week. Next week, mwisho ya next week nitakulipia mwezi 4.
sawa, nashukuru.
Hiyo mwezi ingine utatafuta vile utafanya.
Asante, nashukuru mheshimiwa.
Sawa? Lakini mkuwe na watu wa stand.
Yeah,
Jacaranda na sitakuja, hata sitaki kukuja. Mtu anafaa nisaidie sana ni Ken. Ken amekuwa consistent, ni vile tu saa zingine anajichanganya comedy. Anajichanganya comedy kama uko kwa siasa, kwa siasa comedy wachana nayo. Mtu akuanga kwa mambo ya unaenda kwa tumbili, sijui hizo ni upuzi. Kwa tu kwa siasa. Sasa hivi wewe ungekuwa unatafuta MP, Okanga nayo yake imeisha. Yeye atafute vile atakula mapema, ama niliona amelaunch kanisa. Kwa pastor. Kwetu pastor aende ubiri mambo ya siasa hata toboa. Unaona? Songa songa nayo, yeye auze maragwe, akitoka kwa maragwe alete omena. Kwa hiyo ni sheria naishi anauza vitu Wajaluo kule. Anauza maragwe na mbozo na mbali nafaa auze omena na kanjwele. Ukitaka kujua amechanganyikiwa. Yeye anauza kanjwele, wala auze kitu ya nini. So ndugu yangu mimi, wewe ni mtu wangu. Nakupea 50,000 uende ulipe nyumba, ununue hata unga leo upelekee wife. Ujue hiyo kitu imetoka kwa William Ruto na Raila Odinga na Raymond Omolo. Unaona? Haijatoka kwa Gachagua. Juzi watu nimeona wametravel hapa kutoka hapa mpaka Trans Nzoia na basi hapo Kenya. Nasikia wamefika kama kunguni na huo au kwa gari wamepata gari ya mwisho. Eti natembea anaenda kuwapea 20,000 20,000. Na umevaa suti ni kubwa. Na ile suti ni kubwa jamaa ameweka hata kwa hoteli hajakula nao. Alafu kufika huko badala useme mambo yako wewe unatuma salamu ya mheshimiwa. Badala useme shida yako wewe unaanza na salamu ya mheshimiwa. Kama unataka kujua ni ujinga si ujinga, ni ufala hata si ufala. Badala useme shida yako wewe unakuja na shida ya mtu mwingine. So umetoka hapa wewe huja travel. Umepigwa na baridi na kunguni mpaka kwa njia. Jua unasikia wale ile gari walipanda ni gari hata wabuzi wapandaji wa kendo zao. Hao wale. So mimi nimekupea kama rafiki yangu, lakini nakuomba na naomba hao vijana wa Jacaranda wajijue. Mmeharibu hiyo bunge, bunge imeharibika kwa sababu hizo mafitina udaku, fitina udaku. Mimi sina shida yote na mheshimiwa, hata kama niliona huyu kijana wa nini Ben serikali, mimi siko na yeye. Ni watu walijuana na babu mbele yangu, ni marafiki mbele yangu.
yeah.
Mimi sienda university. University nilienda siku nilipigwa tear gas, nikaruka huko ndani nikakojolea choo ya university. Kama makojo inafanya mtu ukikojoa kwa university inamaanisha umeenda, then nilienda through makojo.
Lakini mimi sijaenda university.
Odinga Swabet. Mimi kwa Raila nayo mimi ni mtu wa hata unifanye nini. Na mimi nilisema eru ni uwe, lakini mimi si support mtu mwingine kama sio Raila Amolo Odinga. Akaniambia almost left.
Na kazini yake Ruto,
Sai tuko kwa nyumba yetu. Tuko na mwenye nyumba William Samoei Ruto. Ndio kuna baba yetu mwenye amekaribisha watoto wake. So amekaribisha mpaka vijana. Wewe unasema Ruto must go. Unasema Ruto amekuibia. Hauna girlfriend, hauna bibi. Na uko na akili ngapi? Akili moja. Hii akili yako naona maisha imepanda. Unatumia mguka, akili ni moja, maisha imekupandia. Unavuta yete, unavuta bangi. Maisha imepanda. Unakula jaba, maisha bado imepanda. Punguza vitu ndio gharama ikurudie, uone maisha iko sawa. Kama uliona kwa serikali ya William Samoei Ruto maisha imepanda, angalia vitu tulikuwa tunatumia
enda Uganda.
hapo nyumba. So wacha tu venye Kibaki alifanya miaka 10 akaenda maandamano haikuwa. Oh, Uhuru akafanya miaka 10. Miaka 10. Sasa mimi almost wana watu nitumike. Ati Mos ati toka enda maandamano. Ati kwa nini naenda maandamano? Ati Ruto must go. Almost Ruto amekukosea nini? Ati Raila aliungana Ruto. Kumbafu nyinyi. Tunaangalia vitu ngapi? Kazi ama Ruto must go.
Sawa.
Asante. I guess guys, almost Jakababa for 1 hour. Oh, niko na ndugu yangu hapa half
Heart of Lion. Heart of Lion.
sema jina pole. So baadaye leo tumekuwa na ndugu, tumekuwa na Gaucho. Na Gaucho amenisupport kama ndugu yangu. Unajua hakuna pesa imeandikwa ati oh, hii ni pesa ya upinzani, hii ni pesa ya serikali. Amenisupport, amenipia 50,000.
Yeah.
Kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, ndugu yake atia pesa 50,000 akupe, ni wachache wanafanya hivyo.
Sio rahisi.
Ni wachache. So Gaucho, asante sana. Mungu mahali penye umetoa, Mungu afanye nini? Mungu na amenipea pesa juu ni kwa serikali.
Kwa serikali.
Serikali. Na mimi siko kwa opposition, mimi niko kwa serikali.
Yeah.
Mimi niko kwa serikali. Mimi siwezi support Matiang'i.
Yes.
Siwezi support Matiang'i. Mimi niko kwa serikali ndani ndani sana. So asanteni sana Gaucho. Mungu akubariki sana. Mahali penye umetoa, umenisupport. Tutasukuma nchi pamoja. Sasa sisi pia wale wenye wajaenda kwa serikali. Si umeona venye Gaucho ametufanyia.
Yeah.
Wewe pia ukitakiwa ufanyiwe hivyo hivyo tu.
Yeah.
So sio ati tukutafuta, ni wewe ujilete.
Yeah. Kujileta.
Ukitaka kusikia vizuri, wewe ujilete. Asante sana. Mungu akubariki.